Safari kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Mgomba kutoka Tanzania, Dar es Salaam, na pia vile vile tuko na Benjamin Zulu studioni hapa Nairobi, ikiwa mada ni moja tu, nafasi ya mama katika urathi. Nazungumzia mama mzazi kwa watu walioana wakati wanaandika urathi wao wa mali. Je, mama akijumuishwa kuna tatizo nini? Tukafikia hapa, tuanze na kauli aliyoitoa Benjamin Zulu. Benjamin Zulu, tatizo la mama kwenye urathi ni lipi?
Jambo la kwanza, kwa kawaida Rashid, hatutarajii mwana amtangulie mama katika kuondoka duniani, isipokuwa jambo la dharura limetendeka ama magonjwa hivi. Kwa kawaida kizazi cha mama, wazazi wanaenda, kisha watoto wanakuja, kisha watoto wa huyo, yani kwa order of nature ama kwa mipangilio ya Mungu, kizazi hiki kinaondokea kile kingine. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Upasi kuwa unafikiria sana utaenda umwache mamako. Kwa kawaida, isipokuwa kama upangi kujiharibu ama kufanya mambo ya kawaida, ndio wakati mwingine mambo hutendeka, lakini kwa kawaida ni yeye anafaa tangulie, mimi nitangulie, watoto wangu aje, hivyo hivyo. Hilo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni hili: mama ndiye anafaa akupe mali, si wewe umpe mali. Huku Afrika umaskini umetambaa sana, kwamba ati sasa kizazi ni sisi watoto tunaoshughulikia wazazi wetu kifedha, na hilo halifai. Hata Biblia inasema ati mtu mwema anaacha mali, anaachia watoto na hadi wajukuu. Kile kinacho tunapaswa kujitahidi, Rashid, mimi na wewe, kizazi kilichokuwa nyuma yetu walifanya jinsi walivyojaribu, lakini mimi na wewe tujaribu sana, mtoto wetu asituandike kwa urathi wake, sisi tumwandike, tumwachie hadi watoto wake wajukuu, tuwape mali, si hivi vingine. Kwa hivyo Rashid, ninachosema ni hivi, hii jambo lilitokana na upungufu, na upungufu upasi kuwa ndio kawaida yetu. Umasikini usiwe kama ndio kawaida. Mama yangu nampenda, nitampa zawadi, sisemi tusipende wazazi, lakini tukubali kwamba kuna upendo napaswa kupea mama, lakini mali yangu naachia watoto wangu ili waanze maisha wakienda upande ule.
BI Msafwari, sijui kama unakubaliana na kauli ya Benjamin Zulu.
Mimi nasema hivi kuna wale ambao watu wameoana na kila mtu anajua unyonge wa mwenzake. Maanake tukizungumza hivi, wale watu ambao wamekaa, mtu umeketi na bwanako umekaa, lakini unakuja kukuta kwamba watu hawaaminiani. Sasa wakati mwingine mtu unaweza kuangalia ukaona kwamba haya kwa sababu si muamini, utakuta kwamba yule mtu anasema kwamba mimi kama jambo lote limetokea, kama ni pesa yangu naweza nikamwachia mamangu, akijua kwamba yule mama ataangalia wale wamebakia. Licha hata huyo mama, kuna wengine wanaamini hata ndugu zao kushinda mke aliyemuoa. Kwa yale aliyoangalia, labda akaona kwamba nikifanya hivi ninaweza nikapata hasara. Jambo la kwanza kabisa, watu wanaoana, lakini wanaume wengi huwa na wasiwasi na wake zao. Mtu anaona kwamba labda mimi nikifa huyu mke wangu anaweza kuolewa na mtu yeyote. Sasa lile jambo la mtu kuona kwamba mke wangu ataolewa linafanya mtu anakuwa kwamba anakuwa na ile hofu ya kwamba nikiacha mali yangu kwa huyu mwanamke kwa mfano, utakuta kwamba labda watoto wangu hawatasoma. Na tunapozungumza haya maneno, kuna wanawake wale ambao walifiliwa, ama niseme kwamba walifiliwa na mimi, na wakakuta kwamba katika kule kukimbilia kuolewa akakosa mali ya mume. Manake wale wakiona ile familia ikiona tukimpatia huyu hizi pesa atakula na yule bwana ambaye anamuoa. Kwa hivyo lile jambo la kusema kwamba kama mtoto ana uwezo akimwandikia mamake kitu, mimi sioni kama kuna ubaya wote, kwa sababu mtoto nilimzaa nikamlea kwa shida. Wajua pale mimi sasa hivi nazungumza kwamba wangu niliwalea na shida. Sasa kama niliwalea na shida na watoto wamebarikiwa, hata akiamua kuniandikia sioni kama kuna ubaya. Hata amwandikie mke wake, manake si paka niandikiwe yote. Kuna ile percentage kidogo mtu unaweza kusema namwekea mama yangu. Na nasema kwamba ile ni njia moja ya kuwa kwamba hata kama jambo limetokezea, utakuta kwamba kama yule mama atakaa maisha mazuri na zile ni baraka kwa mtoto. Lakini tukisema kwamba ati kwamba mama anahesabiwa kwamba haiwezekani, ni wale watoto wako wenye wanatafutia mali, kwani wao hawatatafuta? Wajua kuna vitu vingine vimefanya watoto wakawalezi. Wacha mtoto na yeye pia ajue kutafuta. Unaweka kama ni fridge kwa nyumba, mtoto akiingia ndani ya nyumba anakimbilia fridge, anatoa kila kitu.
Chakula ni hizo, kama ni nyama ni nini, yani unamwekea mtoto vitu vikubwa vikubwa, ye atajua lini kutafuta? Weka mtoto miaka ile ambayo unasema kwamba umefika miaka fulani, nenda ukae na nyumba yako, tafuta mke wako uoe, kama ni nini kula. Mimi pia nilianzia chini, lakini tukianza kusema kwamba mali yangu nitapatia watoto wangu, watafanya wao hawatatafuta zao. Kwa hivyo hata ni heri useme kwamba nitampatia mzazi ambaye amechoka kuliko kusema kwamba unawekea hawa watoto wenye watakuwa wavivu. Watoto na wao pia washughulike. Ndio unakuta kwamba tunakuta kwamba watoto wengi wa watu wakubwa wanazubaa kwa sababu wanajua kwamba mali iko. Mtu anatakana aolewe na mwanamume anafanya kibarua, si mwanamume mwenye ameketi kila kitu anapata kwa mzazi. Hata kama ni maternity, pesa ya kulipiwa ya maternity na mzazi si tamu kama ile unalipiwa na mume aliyekuoa. Kwa hivyo nasema hivi, mimi nikiandikiwa nitashukuru, maana mimi pia nimechoka na mimi pia nilifanya kazi kubwa kwa wale watoto, lakini kusema kwamba ni watoto na wao pia watafute zao.
Na bila shaka mjadala ambao kweli ni mpana zaidi maanake Benjamin ameanza kwamba mbona mama apewe na yeye alikuwa kwa amejitafutia, naye Bi Msafwari anasema pia watoto na wasipewe wana fursa ya kujitafutia.
Wajitafutie wenyewe.
Kwa hiyo nafikiri ni mjadala ambao tunazidi kupata maoni tofauti.
Kwa hivyo ukipata mali ukule umalize, ule umalize, kila mtu atajiangalia.
Atajitafutia kwa mujibu wa Bi Msafwari na mama akumbuke kwa jasho alilopitia. Miriam wa Migomba, uko wapi wewe? Katika upande wa Benjamin Zulu, uko upande wa Bi Msafwari?
Mi naomba nizungumze kwa pande zote mbili. Kwanza tunaangalia sheria ziko mara tatu. Kuna dini, kuna dini, kuna sheria na kuna jamii. Tukirudi katika upande wa dini, mama anapaswa kupewa kithumni katika upande wa dini. Nafikiri nikizungumza katika upande wa dini, wale dini ya Kiislamu wanajua, na nikizungumza katika upande wa dini ya Kikristo wanafahamu hizo sheria. Lakini tukirejea katika upande wa sheria, sheria inasemaje? Tuzungumze kwamba yule mke akiingia ndani wakati mume ameshajenga nyumba, ameshanunua gari, bado zitahesabika zile mali ni za yule mwanaume, lakini huyu mke atahesabika ni mke tu, lakini atakapobahatika kupata mtoto ama watoto anaweza kurithi kupitia kwa sababu amezaa na yule mwanaume. Lakini tutarejea mali ile itakwenda kusimama vipi kama huyu mwanaume akifa? Bado itaendelea kusimama kwa mama atapata thumni na yule mke atapata thumni. Lakini tukirudi katika jamii, kuna mila, kuna tamaduni. Nikisema kuna mila, kuna tamaduni ambazo za makabila na kabila. Hizi sasa unakutana na watu wenyewe kwamba leo mume kama atakufa anameacha mama, yule mama mila tamaduni itaruhusu kwamba huyu mama apewe mali ama huyu mama asipewe mali. Pale sasa tunaingiza kitu kinachoitwa utu kwa sababu ya kupata misingi ambayo ya dini. Lakini vile vile tuzungumzie katika hiyo upande wa sheria, angalau kidogo ni dadavue. Mama anaweza kurithi mali kulingana na yule mtoto wake, kama katika mirathi ama katika usia aliweza kumweka mama yake mle, lakini kama hajamuweka mama hatorithi mali, labda huyu mke aliyeolewa na mtoto wake wameishi vipi katika utu wao na katika thamani yao. Pale sasa ndio mwanadamu anaweza akaingiza utu.
Naam, shukran sana Bi Miriam. Benjamin, kuna mmoja hapa anaitwa Livinson Mjomba kutoka Kasarani, ni kama anamuunga Bi Msafwari mkono. Anasema ndio nitamshirikisha kiasi, sababu ni kifa mbele ya mke wangu, sina uhakika watoto wangu watakuwa salama. Hilo ni jambo ambalo Rashid sikuelewa. Bi Msafwari anasema kwamba wajumuishwe katika urathi, manake huyu mke akiachwa basi atasahau watoto aende aolewe na mtu mwingine. Kwani kuna tatizo gani mtu akiolewa na mtu mwingine na wakati mali ni ya mume wako aliyefariki? Shida iko wapi?
Tuanze hapa hivi Lulu, tuelewane hivi.
Hey.
Lulu, tulisema eti pasipokuwa na kuaminiana hakuna haja ya kuishi pamoja. Usioe mtu usiyemwamini. Huwezi kutumewana na bado unanishuku.
Lakini Benjamin, nataka ufanue vizuri na umekuja na mada nzuri. Unajua kuna kitu moja, unaweza kuwa unampenda mtu lakini kila mtu ana mapungufu yake. Unampenda mtu lakini unajua ana tatizo kija katika masuala ya hela.
Yes.
Unaweza kuwa unampenda mtu unajua ana matatizo katika masuala ya kuongea. Kwa hiyo tuseme kwamba yale mapungufu huwezi yaona kwa sababu ati haumwamini.
Eh.
Tunasema hivi Rashid, andikia watoto wenyewe basi. Unajua ukiendelea kuingiza mama katika mambo yetu, Mara unasema ndio unamwamini na pesa zako na siri zako, utagonganisha bibi yako na mama yako.
Kabisa.
Na hebu kwanza tukanye wamama hapa. Tafadhali ishi maisha yako, zaa watoto unaoweza, na ujue kuelimisha watoto ni jukumu lako, sio sacrifice. Usituwekee mzigo, nilikusomesha, nilikusomesha, nilikwambia unizae.
Lakini
Ulizaa kwa uamuzi wako. Basi ishi kulingana na uwezo wako na unipe nafasi nijenge. Rashid, tusizae watoto kisha tuanze kuwalewekea mizigo. Nilikusomesha, nilijitolea, sikuniwekea tu. Tukisomesha watoto ni jukumu, it's your responsibility, it's not a sacrifice.
I totally agree with you. Na mimi kumwandikia ni kwamba pia ni uamuzi wangu, hajanilazimisha, but nimesema mke wangu apate hiki, mama yangu apate hiki. Hapo yule mwanamume hajafanya shida, maanake mama hajamwambia nipe, mtoto ameamua kumpa mama yake.
Ni sawa Rashid, lakini hicho unaandika kwani bibi yako naye haandiki? Si yako na pia kuna mali yake. Uandike kwako, yeye andike kwake, nini kinaendelea pale? Wakati mnaandika mlikubaliana. Zungumzeni pamoja, mnatafuta pamoja na mtaachia nani? Ndio mnaweza pea wazazi, sikatai, lakini nasema kilicho na maana sana ni uzungumzie watoto wako wanaokuja na watoto wao, uwape mahali pa kusimama. Mama yako mnunulie gari, mpe nasema umpende, lakini panapokuja ati kujenga kizazi kinachokuja, zingatia familia yako kwanza na mshirikiane na bibi yako. Lakini pia tukanye wazazi. Mimi nikizaa mtoto Rashid nitamsomesha na sitamwambia ninamudai, ninakudai nilikusomesha, ninakudai nilikupeleka pale, basi njoo unitunze. Nitaishi kulingana na uwezo wangu na nimpe uwezo aishi anavyotaka. Akinizawadia tuwe marafiki na furahia, lakini akiamua kwenda ng'ambo sitaanza kumlaani. Wewe ulinisahau, nitakulaani. Hakuniambia nilimzae, mimi ndio niliamua kumzaa. Hakuwa na uwezo wa kuzaa, mimi ndio nilikuwa na uwezo. Kwa hivyo wazazi, tusisumbue watoto tafadhali. It's your duty, it's not a sacrifice.
Lakini unajua Zulu, ukieleza hivyo mtu atadhani
Najua.
Hiyo kali.
kwamba kuna ujeuri fulani. Mama ataona kwamba umemea pembe.
Hiyo ni kali, tena ni kali sana. Hiyo ni kali. Maanake huwezi kusema kwamba ati mtoto kama umemzaa usimwambie nilikusomesha, nilifanya nini. Mtoto mpaka anaelewa. Unajua kuna si wazazi wote wamebarikiwa kufanya kazi. Kuna wazazi wengine wa kike ambao hawako kazini. Je, yule mama, kwani yule mke hamhesabu kama mke wake? Maanake hata kama yule mke hakuajiriwa kazi, kazi ya watoto kulea ni kazi ile ambayo inafaa yule mwanamke apatiwe heshima yake kama mke ameolewa pale mahali. Kwa hivyo tukizungumzia hili jambo, sitaambia watoto nilifanya hivi, lakini wanajua yale ambayo niliyoyapitia mimi nikiwalea wao, wakielewa kwamba kuna miaka inafika na wahitaji wao. Hata kuna siku niliwaambia pension zao wajue mimi niko hapo hapo ndani. Maana ile miaka imefika, mzazi anachoka. Kuna na maradhi yanapata mtu mzima, anataka mtoto wake, msichana wake awe karibu na huyu mzazi. Tusichukulie haya mambo kwamba ati wazazi wote wamebarikiwa. Kuna hata wale kina mama ambaye hawafanyi kazi na wanahitaji pesa ya watoto wao.
Na Rashid, hatusemi tusahau wazazi, hatusemi tusiwapende wazazi. Tunachosema ni sisi kama wazazi tuweze kupea watoto nafasi pia wao wakomae. Kuna wale wanawaekea majukumu mengi sana na demands. Vile Bi Msafwari anasema ni kweli, hata dai na wao watakumbuka. Tuwezi sahau wazazi wetu, tunawapenda, tunawatembelea, tuko pale, lakini ukumbuke jukumu lako kama mzazi kwa watoto wako ni kuwaelimisha, kuwapea msimamo duniani na uachilie waende.
Miriam, tuje katika kauli yako.
Rashid,
Mimi na kauli yangu, lakini nataka niweke, maana nikisema sasa hivi nafikiri kipindi kinaweza isha na kauli yangu taimalizia katika hii mada, lakini naja kwako Miriam kwanza, hili la mama awepo ama asiwepo?
mimi napenda kuzungumza kitu kimoja kwa ufupi. Wanasema shetani wa mwanaume ni mwanamke na shetani wa mwanamke ni mali. Siku zote shetani wa mwanamke ni mali, lakini ifike mahali kwamba mama umeshalea mtoto, ameshakuwa, mtoto anakwenda kuanzisha familia yake. Usitarajie leo hii kwamba nitarithi kitu fulani kitu fulani kitu fulani kutoka kwa mtoto wangu. Mtoto mwenyewe ndio anakwenda kutengeneza misingi kwamba hii ni vitu vya mama na hivi ni vitu vya familia yangu, kwamba ataendelea kubeba jukumu la kukuangalia mama mpaka pale umauti utakapoweza kukufika, ama yeye umauti utakapoweza kumfika. Na ndio maana tunaambiwa kila siku tuweze kuishi na wakwe zetu vizuri ili kuja kutengeneza misingi iliyokuwa mizuri. Na mwanaume yeyote yule anajua kabisa kwamba huyu mke wangu hata kama nitakufa, Hata kama atakuja kuolewa na mtu mwingine, sidhani kama leo hii anaweza kutelekeza familia akaendekeza yule mwanaume na zile mali za yule mwanaume. Sema ndio inafika mahali baadhi ya watu wanaona kabisa kwamba huyu mwanamke anaweza kuolewa, kwa maana mwanaume mwingine anaamua kutengeneza misingi mingine kwenda kwao. Lakini ifike mahali kwamba lazima tutambue dini inasemaje, sheria inasemaje, na katika upande wa jamii unasemaje.
Miriam, kidogo nikuulize, naona pia unazungumza swala ambalo Bi Msafwari amelizungumzia. Hii kwamba mtu amefiliwa na mume wake, mnasema kwamba mnaogopa kwamba kumwachia mali atapata mwanamume mwingine atumie mali.
Unajua
Wajua mtu hata kama amefiliwa, kuna wakati pia maisha yake yataendelea.
hakuna uchungu
Kwa hivyo hamtaki yaendelee kwa kuwa mmemwachia mali.
Lulu, hakuna uchungu mwanamume yoyote ambaye yuko hai, wacha kule kufa, kufikiria tu kwamba siku moja akiondoka mke wake ataolewa na mtu mwingine.
Mathalan tu mwanamume amefariki, mali umeachiwa. Sasa familia ya mwanamume wanasema kwamba siachiwe mali manake ataenda olewe na mtu mwingine atumie mali ya mtoto wao na mtu mwingine.
Nifafanue hii. Mimi mume wangu amekufa, na kama amekufa nikiolewa siwezi kuishi na yule mwanaume kwenye ile nyumba. Kwanza kuna hivyo vitu kwa sababu ya kulinda heshima ya familia ya mume wangu na watoto wangu ambao niko nao.
Yes. Ehe.
Nitatoka, nitakwenda kusimama kwingine, na yule atakaye nioa pia lazima tuwekeane mipaka kwamba mimi nitatoka, nitakuja kwako, na hizi mali za mume wangu zitabaki kuwa kwangu. Ila jamii yetu ya Kiafrika, Mungu ambavyo ametuumba mioyo yetu, yani iwe familia ya mume huwa hawapendi hata siku moja kuona mwanaume hata amesimama, kama amefungua duka ama wana biashara nyingine, ama hata kama aliacha gari, kuona mwanaume mwingine anaendesha gari la yule mwanaume ambaye labda aliyefariki, huwa wanasikia uchungu. Na hiyo hakuna namna, ni Afrika yote yani iko hivyo. Kwa maana hiyo ndio maana unakuta mtu mwingine anapelekea dhana kwamba ni bora mali hii niipeleke nyumbani kwetu, mimi nibaki na kidogo. Lakini itafika hatua kama mwanamke bado hajagota, bado anakula na anashiba na umri ule unahitaji kuwa na mtu, hakuna budi ifike mahali kwamba hizi mila, tamaduni, desturi tuziondoe za kusema anaendeshaje gari ya kakangu, anaendesha gari ya mdogo wangu, anakaaje katika ile vitu, kwamba huyu ni mwanamke ambaye mlimuoa lakini kaka yenu kafa. Ndipo panapopelekea kwamba hapa pametumika uchawi na asingemuua huyu, ndio maana alikuwa na huyu. Ndivyo inavyokuwa siku zote, lakini ndio maana tunafika hatua kwamba badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma kila kukicha.
Semi kitu, mada nzuri. Nafikiri Benjamin Zulu ameeleza kwamba wazazi watekeleze majukumu yao na wasilazimishe kuandikwa katika masuala ya urathi. Bi Msafwari naye akaeleza yake kwamba pia vile vile wazazi mchango wao usisauliwe walioyafanya kwa watoto wao kabla wao waje wawe wameoa. Kwa hiyo ni mada ambayo kweli wewe unaweza kutizama ukaangalia.
Rashid, najua muda umetupa kisogo, lakini kuna hili swala limezungumziwa sana hata kwa Twitter na 22422. Anasema hello Lulu, so kama mwanamume anaandikia mamake mali, nami pia sababu nafanya kazi, mali yangu nimwandikie mamangu?
Hujakatazwa.
Kwa ajili mimi nafanya kazi, nimwandikie mamangu mali yangu.
Kama ipo mwandikie, na mimi kama ipo nitamwandikia. Kwa ufupi ni swala ambalo sio la kulazimishwa. Mwanzo lazima mtazamaji ajue sio la kulazimishwa. Unaweza kaa ukiangalia, kama utaongozwa na misingi ya kidini utafanya jambo la kuwajibika. Utaongozwa na misingi dini yako labda iruhusu ni kibinadamu kama alivyosema Miriam Migombo utazungumza. Lakini mwaka 1992 nafikiri katika eneo la Mwagonga ndio mzee Abdalla aliaga dunia. Yule mama akiwa na watoto waume watano, mimi nikiwa watano na mmoja wa kike. Alipambana sana. Hajanilazimisha. Mahali alipo natizama, hajanilazimisha. Lakini namhakikishia kwamba atakuwepo. Kwa kile kidogo nilicho nacho tamjumuisha. Asiwe na wasiwasi.
Hata mimi sina choyo.
Aniweke mahali pema moyoni.
Atakuwepo.
Naitwa Rashid Abdalla.